Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
25. Mbona umecheka? Umenidanganya ni? Twende baba. Nataka nikuoneshe pia jinsi ambapo wanapandisha baskeli, wanapandisha kwenye mlima na hizi baskeli, jinsi ambapo wanatumia nguvu nyingi. Alafu mtu anakuambia hayo ni maisha yake ya kila siku. Hii inaitwa thamani. Mwanangu twendeni. Fresh. Anafanyika thamani na thamani. Leo nimetaka uone jinsi ya wajamaa wanapopata stress katika shughuli hii ya kuuza Ulanzi. Kama unavyomwona jamaa ametoka Ihemi, Iringa, Tanzania na baskeli. Sasa kiko kitu ambacho wao wanakifanya wakifika mitaa ya Ipogolo hapa darajani, kuna watu wanawapokea. Hawa jamaa wanaitwa wasaidizi nafikiri. Yaani wale tupige story na mmoja baada ya mwingine hapa ili kusudi mila.
Ndio.
Pale ndio umezaliwa.
Ndio.
Pitishe Eden alisoma shule gani? Ameishi wapi? Eden ni mtoto wa nani? Kwenye familia ya nani?
Eden ni mtoto wa Kiliakusa, amesoma shule ya msingi Masumbo.
Masumbo iko wapi?
Ipo Ihemi.
Ihemi.
Ndio.
La kwanza mpaka la saba Masumbo.
Ndio.
Niambie Eden, umemaliza darasa saba mwaka gani?
2013.
2013 ndio umemaliza la saba.
Ndio. Ndio.
Nipitishe kwenye maisha ya Eden toka 2013 alikuwa anafanya nini? Ndio alianza hii shughuli ya ulanzi au
Bwana, 2013 nilihitimu shule nikakaa nyumbani.
ulikaa nyumbani kwa muda gani?
Ndio. Mwaka mmoja.
Kwa nini Eden unakaa nyumbani mwaka mzima? Uili ya ugali hela za baba na mama kabisa, ukala aliye kweli? Nini kilitokea ukakaa nyumbani mwaka mzima?
Kutokana na mazingira ambayo yalikuwepo kwa nyumbani.
Yalikuwa yanataka ukae home
Ndio.
mwaka mzima.
Ndio.
Mwaka uliofuata nini kilifanyika? Ulikuwa kwenye gereji ya nani?
Abe.
Ya Ade. Ulikaa kwa muda gani pale?
Miaka miwili.
Miaka miwili. Niambie ulikuwa unajifunza nini? Ilikuwaje? Kwa nini wakimbie?
Nilikuwa najifunza kuchomelea magari. Baada ya kuchomelea magari nikakuta mimi macho yananisumbua kwa muda mrefu. Na hakuna ambacho kitu kingine ambacho kwa pale ambacho nilikipenda kama kuchomelea. Ndio nikaamua kuacha.
Ah, yani wewe ulikuwa unatamani kuchomelea tu.
Ndio.
Kwa nini kulikuwa kuchomelea? Kwa sababu ukienda gereji kuna vitu vingi vya kufanya. Kwa nini ulichagua gereji ile? Kwa nini ulichagulia kuchomelea?
Ndo kitu ambacho nilikipenda.
Ndio kitu ambacho ulikipenda.
Ndio.
Baada ya miaka miwili ukaona macho yanasumbua ukasema unaacha. Mafanikio gani uliyapata pale?
Kwa pale sikupata mafanikio kwa sababu bado nilikuwa sijajua vizuri.
Ulikuwa hujajua vizuri.
Mwenyewe nilikuwa na mwalimu wangu ambaye alikuwa ananifundisha.
Miaka miwili imepita, Eden alienda wapi?
Naendelea kuwasaidia wazazi pale kulima lima. Baada ya
Ulikaa kwa muda gani nyumbani? Usaidia kulima lima.
miaka miwili.
Hivi ukitoka mjini, ulikaa mjini miaka miwili, ukarudi Uvira.
Ndio. Ndio.
Ugumu wa maisha ukoje? Tofauti yake ikoje? Uliona hata ulinda ulikiba upiluke kuboma au kiba kukufijiji?
Hapo
Kweli? Tofauti
na mazingira ambayo naishi naona ni bora kule kwa sababu hata kazi, yani utafutaji wa kazi.
inakuwa wepesi kidogo. Kwa hiyo uliona maisha ya mjini, ngoja kule kule.
Siyawezi.
Ulipofika pale wazazi walikupokea, wakulisile rudodo, uende kuboma uipuruka mapitula ngani. Hawakutukana kidogo?
Hamna ziwandizinda.
Kweli walikupokea.
Batija kama wewe. Ulemi kasi basi. Ngoja tulave kasi.
Bye. Niambie baba na mama walisema walitushauri tuanze kiki. Tuanzile na kiki yetu fikite papa. Wakai.
Asitwavazina kino ndawataze lukulima.
Kumigunda. Kwa muda wa miaka mingapi tumewasaidia wazazi?
Miwili.
Miwili.
19.
Na 19. Ilikuwa inaleta.
Baba ndo anajua maana pale mimi nilikuwa naishi kwa baba. Unaona?
Okay. Nataka nijue baada ya kukaa nyumbani kwa muda mrefu ndio ukaanza kujiunga kwenye kazi ya kubeba ulanzi au nani alikushauri Au nani ulimtamani au nani alikusukuma kufanya hii shughuli ya ulanzi? Kwa sababu sio kazi ndogo ukwende si baskeli kuuma mpaka kuboma. Na hizi tuko kwenye mlima huo, unaona ninavyohema hapa karibu mkuti ubulaka yake hapo. Hii shughuli mnaifanya kila siku. Nani alikushauri?
Mwenyewe nilikaa nikafikiria nikajua sasa kwa hapa sasa hivi nitafanya kazi gani? Nikaamua bora nitafute shilingi kadhaa niendelee na kusomba Ulanzi.
Kuna mtu ulikuwa unamuona anafanya hii kazi labda waile kuibusa ludodo.
Wapo wengi.
Wakakwambiaje?
Nilienda kwa Ima.
Ima, ye nani?
Ima Mauli.
Alikuwa kwa Tanangozi.
Ndio akanishauri kwamba tuendelee na kazi. Akanipaga sapota na dumu lile alinipa yeye mwenyewe bado natokea la kwake.
Mtaji wa hii shughuli ni nini? Baskeli, dumu na kingine kitu.
Basi na dumu.
Baskeli na dumu. Basi. Ulanzi unanunua kwa nani?
Ulanzi na wanunua kuna watu wa Kimanji pale pale. Watu wa Kimanji.
Dumu kama hili ni lita ngapi?
Lita 60.
Lita 60. Kule kabisa kwenye mshitindi uite kula shilingi 4,000.
4,000.
Lote mpaka ni nani?
Moja ina maana hili ni 12,000.
Aha, hili lina lita ngapi? Lakini wewe aha, debe moja 4,000.
60.
Humu inaingia madebe mangapi?
Matatu.
Matatu. Inakuwa 12. Wewe ukifika Kubongo unauza debe moja shilingi ngapi?
10,000.
10,000. Ah, umepata magobole. Ah, jamani kipata magobole ika 4,000 kwa 10,000. Ah, kwa kweli. Sasa biashara mbaya huwa ikoje?
Biashara mbaya. Kuna siku nyingine miingiliano ya biashara huku mjini utakuta wengine wanakunywa sana komoni. Umeona?
Na kwanza nataka nijue hivi kipindi ambacho nyinyi mnafanyaga kazi ni kipindi gani kwa mwaka? Mbefi liela wa kwanza mpaka wa kwanza au kuna muda twaisi upa rudodo?
Hamna ila upungufu.
Kipindi gani inakuwaga umepungua sasa?
Mzigo huo kuanzia mwezi wa 7 au mwishoni mwishoni mpaka wa 9.
Unakuwa umepungua kwa sababu inakuwa kiangazi.
Jua kali.
Kwa hiyo wa saba mpaka wa tisa ndio biashara mbaya. Wa tisa mpaka wa nne biashara nzuri. Nini huwa kinaongezeka kwenye biashara nzuri?
Kwa mfano kama ninapoongelea kwa mfano wa ile wa 9 kumekuwa na mvua. Kwa hiyo wapikaji wa komoni nini mwingiliano wa biashara ule unakuwa hamna.
Aha. Hivi adui mkubwa wa Ulanzi ni komoni na msabi.
Komoni na msafi.
Kwa nini?
Unajua saizi kwa saizi changamoto wazee wengi kukuta wamekaa vilabuni lazima waonye komoni kwanza na msafi.
Komoni. Na kwa au komoni bei rahisi?
Hata hivyo.
Ni bei rahisi eh? Kwani lita moja ya Ulanzi shilingi ngapi?
Lita moja huku ikijaa 1,000.
1,000. Ah, nataka nijue mwenye anayeuza anapata nini. Hii lita moja, debe moja lina lita ngapi?
Debe moja lita 20.
Lita 20. Kwa ina maana akiuza vizuri kabisa na 20,000. Ila yeye anachukua 10,000. Kwa hiyo faida ipo. Ulanzi uliopendwa sana. Ulanzi ulio mkangafu.
Mtogwa.
Mtogo. Mbona wanasema mtogo amaleme gaiba?
Utogwa.
Sio kweli? Mtogo na watu wengi.
Hamna.
Watoto wanakunywa, wengine haendi hata shule.
Mimi nikushukuru sana mwanangu. Huu ni mwaka wangapi unafanya hii kazi?
Huu mwaka pia.
Wa pili, toka mwaka jana. Ndongele umuene kabisa kutoka Mumumbula. Faida inapatikana au bora turudi gereji?
Faida inapatikana.
Kweli. Kabisa kabisa. Niambie vitu vichache ambavyo umevifanya toka mwaka jana kwa sababu ya kusukuma basikeli ya Ulanzi. Vichache tu.
Mwaka jana nilifanya.
Toka mwaka jana mpaka nenu, yani unajivunia kuti kila hichi ndapatisha sababu ya ulasi. Hichi ndapatisha sababu ya kugangamka mlima Ipogolo. Kama kipi?
Mwaka jana ndasombira ulasi ni sendiguli fyungu lusweka.
Nusu eka. Aha.
Ila kwa mwaka huu ni nasomba ulazi asilimia kubwa hela naweka kwanza kwenye kikundi.
Kwenye kikundi. Matokeo ya hicho kikundi kiki unategemea nini? Yaani nini utapata kwenye kikundi unachoweka hela? Nini unategemea kupata?
Anategemea nikichukua hela hizo kwenye kikundi mwezi wa 6 au mwishoni mwishoni ninunue kiwanja cha kujenga nyumba.
Cha kujenga. Na unaona dalili kabisa inaonekana tunaweza kufanikiwa.
Dalili ipo, unafanikiwa.
Kwa hiyo utulasi tunasaidia kwa kweli.
Hakika anga hiyo.
Twitanga. Je, una mkimama? Bebado. Bete kule bwana utaanza umalaya hela zinaisha bwana. Tupo kisima cha bibi hapa.
Ya kupandisha kutoka Ipogoro mpaka Kisima cha Bibi sio kazi ndogo, na hema karibu ndipwa. Lakini hawa jamaa wamezoea, huwezi amini. Jamaa na miaka miwili anapanda baskeli kutoka Ihemi mpaka Iringa Town, na akifika Iringa Town ndio anauza sasa huo Ulanzi. Lakini kuna watu wanaitwa wanawasaidiaga hawa watu. Ukiwaona hapa nitakuonesha pia, ili kusudi nao tujue kazi yao. Kusukuma Ulanzi sio kazi ndogo, na hawa ndio kazi yao wanaoifanya. Jamaa na mwaka wa pili, umesikia, lakini yuko na faida akazipata mpaka tunapoongea na wewe saizi Ulanzi. Lakini yeye tayari ana uhakika wa kuanza kununua kiwanja mwezi wa 6 kwa kazi hii ya kusukuma Ulanzi kwenye baskeli. Sio kazi ndogo, msikilizaji, haupo malaika wako niko naye. Mlima wa Ruaha kupandisha huku unasukuma baskeli, it's not an easy thing, man. Kuna watu wako wanapambana sana kwenye maisha, kuna watu wako wanahangaika sana kwenye maisha, kuna watu wanapigana sana kwenye maisha. Sio kazi nyepesi hata kidogo. Nakwambia popote ulipo, sio kazi nyepesi kuendesha baskeli kukera.
Kazi naipenda.
Unaipenda. Eden, unatamani kazi gani nyingine baada ya hii? Kwa sababu siamini kama utafanya mpaka maisha yako yote. Unatamani kazi gani nyingine, Eden?
Kwa hapo bado sijakaa nifikirie vizuri.
Ila unaamini huku tutapata magobole tu au vipi? Lini utaoa mwanangu?
Mwakani.
Oa mwanangu, kwa sababu ukiwa hii bila kuoa uilia kuiba la uko. Sasa upita uilia ugali uilia na finu fingi uishi gala kuko.
Kweli.
Kazanaga. Eden, hawa jamaa wanaowasaidia kusukuma huwa mnawalipaje?
Hawa. Kama ili 1500 na mtu.
1500 mpaka juu. Kwa hiyo jamaa nao wanapata hela hawa. Hivi akisukuma kwa siku manne matano. Lakini nimeambiwa siku hizi baskeli zimepungua, bodaboda ndio zimekuwa sana kweli?
Sana.
Ndio zimekuwa sana bodaboda. Wale wenye bodaboda wanakodiwa au ni wao wenyewe wenye ulanzi wao?
Asilimia kubwa anakodiwa.
Wanakodiwa. Sasa vipi bodaboda kama zinaharibu biashara? Vipi tufikirie na sisi kununua bodaboda?
Mpango upo.
Mpango upo. Hivi bodaboda shilingi ngapi?
Milioni 2 na laki ngapi?
Milioni 2. Ambao tukisema tunapambana ndani ya mwaka tunaipata. Na chene wananunua bodaboda. Naona mnachoka ndugu yangu.
Tutanunua.
Mtanunua. Anayesikiliza hii ni saizi nimeongea na Eden. Unamwambia nini? Wewe ni msukuma ulanzi. Wewe ni muuza ulanzi. Lakini maisha yanakwenda. Nini kumlongelea yeye ategeme kukae? Anasema maisha magumu. Unamwambia nini Eden?
Apambane, apambane.
Apambane.
Sio atenge hela tena ika maisha magumu atenge.
Eti apambane. Eden, hongera sana kwa kazi.
Asante.
Yaani katika watu wanaowapenda mimi wanaojituma kama hivi. Haina kuchoka, haina kutia uvivu.
Asante.
Hawa watu wanaowasaidia mna jina mmewapa, mnawahitaji?
Hawa. Hamna, hakuna majina.
Hamna majina. Bwana, kuna watu wanawasaidia. Ana sijui nitaweza. Eden, mpokee. Mambo vipi baba?
Salama.
Mimi naitwa Edo, baba wewe unaitwa nani?
Naitwa Charles.
Charles, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi mwenyeji wa Ndiuka.
Ndiuka. Ndio nyumbani. Charles, kazi ya kusaidia kusukuma ulanzi umeanza lini?
Nina miaka 30 au 20 nafika.
20 unasukumaga tu ulanzi? Yaani kazi yako wewe ni kuwasaidia hawa watu. Kituo chako kikubwa ni wapi?
Darajani pale.
Pale darajani. Unaamka saa ngapi?
Mimi naamka saa 12.
Miaka 30 unafanya kazi ya kusukuma baskeli? Haiwezekani bwana. Miaka 30. Baipa.
Au miaka 25 au miaka 30.
Baipa. Hujawahi kutoka wala hujawahi kubadilisha kazi.
Sijawahi kutoka. Sijawahi kubadilisha kazi.
Hii umeanza miaka 25 iliyopita. Kwenye dumu moja ulikuwa unalipwa shilingi ngapi tunapoanza?
Zamani tulikuwa tunalipwa 50.
50 dumu moja. 50 hiyo ilienda kwa muda mrefu kidogo, miaka mingapi?
Miaka kama mitatu hivi.
50 50. Haya, niambie mabadiliko yalikuja tena.
Mabadiliko yalikuja ikapanda bei ikawa 150.
150. Taratibu taratibu. Kwa siku unaweza ukasukuma baskeli ngapi zamani?
Zamani kama zinakuja hata 10 na sukuma.
Lini umewahi kuvunja rekodi ukasema leo nimesukuma baskeli nyingi? Lini?
Miaka zamani ni tulikuwa tunasukuma baskeli nyingi, lakini sasa hivi zimepungua.
Zimepungua. Sasa hivi kwa siku unaweza ukasukuma baskeli ngapi?
Kama zinaonekana hata 3 4.
Lakini nimeambiwa siku hizi imekuwa sana bodaboda. Hii imewaharibia biashara.
Ni biashara toka mwaka jana, mwaka juzi.
Mwaka jana ndio bodaboda zimeanza. Ilikuwa kawaida zamani kabla ya bodaboda kwa siku unaweza kuwa na baskeli ngapi?
Kama kabla ya bodaboda. Yaani chache kabisa kuanzia 7 au 10.
7 zamani. Sasa hivi hata sasa hivi
Hata zaidi. Sasa hivi naweza nikaishia labda baskeli 2.
Au moja.
Kwa siku. Hivi kwamba hii tunaweza ikawa ndio basi usisi.
Basi yameisha.
Basi biashara imekuwa ngumu. Unahisi biashara imeharibika kwa sababu gani? Ya bodaboda?
Ya boda boda.
Ndio imeharibu eh? Hongera mzazi. Miaka 25 unasukuma baskeli. Niambie, kipi ambacho unaona kimetusaidia kwenye kusukuma baskeli kukae kuna kiki?
Kukae. Kukae bwana nini migunda ndinajo. Ukulima ndailima kama kawaida.
Lakini kipato kinatoka kwenye baskeli.
Ndiviko wafanya kazi. Nengusa kuhangaika kono.
Hakula hivi kama wafanyakazi wanalima. Wewe ukipata hizi buku jelo unawalipa. Na mke na watoto wangapi?
Ninao watatu.
Watatu. Wanaishi kwa shughuli hii ya kusukuma baskeli. Hii.
Hii na vibarua pembeni va nje.
Niambie. Vya nje kama
Popote nikiamua kama kwenda kujenga naweza nikaenda. Baada ya kutoka kusoma baskeli.
Kwa hiyo kwa kifupi kazi yetu ni nzuri, Mungu anasaidia, mkono unaenda kichwani.
Ila kusoma baskeli mkono unaenda kichwani.
Umesema unaitwa nani? Charles nani?
Charles Ngole.
Ngole, unakaa Ipogolo sehemu gani?
Ninakaa Ndiuka Pepsi.
Ndiuka. Pepsi.
Kwenye kiwanda cha soda kile.
Anaitwa Charles Ngole kutoka Pepsi, kiwanda cha soda Iringa. Tuko mlima Ruaha. Ujamaa hii kazi anayoifanya kusukuma baskeli hivi amefanya kwa miaka 25. Yaani kila siku anaamka asubuhi anakuja kuwasaidia wauza ulanzi, anasukuma baskeli, analipwa buku jelo. Anasema zamani walikuwa wanalipwa 50 50, imagine kutoka 50 50 mpaka leo wanalipwa buku jelo. Kiukweli maisha ni thamani. Unaithaminishaje maisha yako? Ni vile ambavyo unaamua kuyapa thamani. Mwaka wa 25 jamaa anasukuma barabara, baskeli mguu, mlima wa Ruaha, miaka 25 alipo buku jelo. Kwa hiyo niongea na msukumaji mwingine hapa.
Kwema.
Mimi naitwa Edo, unaitwa nani?
Mimi naitwa God.
Pole na kazi Godi.
Asante.
Hii kazi umeanza lini Godi?
Mimi na miaka kama 10 niko hapa.
Kwa unaisukuma hii kitu miaka 10. Godi, unakaa sehemu gani?
Niko Mlandege hapa.
Mlandege. Godi, kwa nini ulichagua kazi hii? Naiona ngumu sana.
Kutokana na ajira zenyewe.
Ajira ngumu. Godi, kwa hiyo ndani ya miaka 10 niambie kusukuma ulanzi kumekusaidia nini? Kumekusaidia nini? Kitu gani?
Na shamba liko hapo Tigingilani kule.
Ikingilani. Kwa bukujelo hizi hizi umenunua shamba. Au vipi eh? Ni kazi ngumu Godi?
Hii hapa ngumu lakini tumezoea.
Tumezoea. Godi, asubuhi unaamka saa ngapi kila siku?
Saa 12.
Unaamka saa 12. Unawahi pale chini. Sasa hawa watu unakuwa mmeshawapigia simu au unakaa pale unavizia
Ili napizia kitokea yoyote ya mahindi mabichi na sukuma, nyanya, hatuchagui.
yoyote, ili mradi kitu kieleweke. Godi, nilikushukuru sana. Kwa hiyo ni kazi ambayo unahisi inakusaidia, sio bora sana na kukaa bure. Godi, hongera sana, hongera sana. Naitwa Godi, amesukuma hii baskeli miaka 10 sasa, lakini mkono unaenda kinywani na unaambiwa ana shamba na anasomesha vile vile. Blaza kama ni bwana.
Pamwe na mnogai.
Haya, mimi naitwa Edo. Muyangu Mwamnyeke mnoganya.
Tuana forever.
Mwamnyeke, ni mwaka wangapi unafanya biashara hii?
Miaka 3.
Miaka 3. Kutoka mwaka 2017. Mwamnyeke, kwa nini ulichagua hii kazi?
Nilichagua hii kazi baada ya kuona hamna kitu. Mimi hapana, hawakunipa simulizi isipokuwa niliita hii kazi baada ya kuona wenzangu wanafanya.
Huoni kama ni kazi ngumu, mtu mwingine hawezi kuingia?
Ni sawa sasa, kwa sababu na jambo ya kiume tunaweza kuchagua kazi. Kwa kidogo ambacho tunafanya tunajiingizia kipato. Kwa sababu mchele tunataka sasa hivi kwangu.
Ni Mnyeke, ndani ya miaka 3 niambie kipi tumekipata kwenye ulanzi?
Ndio. Baada ya miaka 3 kuna mafanikio ambayo mimi nayaona. Kitu cha kwanza unapata kula. Ile nani inayobaki kwenye kula, nimenunulia mashamba na napata nani, napata hela ya kununua ya kutuzia mahindi, yale mazao niliyolima.
Okay.
Kwa hiyo kuna mafanikio mengi mengi.
Kwani umeoa?
Ah, nimeona.
Tayari.
Ndio.
Familia safi.
Familia sana.
Niambie tu kwamba Edo, sasa hizi natamani kununua kiwanja, mipango iko hivi. Ndisaka kukula bodaboda, mipango hivi. Ndio ongeleta.
Sasa hizi mipango ni kwamba nataka niongeze kitu cha kwanza, niongeze nyumba. Kinachofuata nani?
Kwani umeshajenga tayari?
Ni nyumba ndogo. Nataka niongeze nyingine.
Pale pale nyumbani.
Ndio.
Unataka ongeze kubwa kidogo.
Nataka niongeze pale kwanza, hapo ndo ninunue kiwanja, nitafute kiwanja mjini. Baada ya hapo ili niweze kujenga mjini na niweze kununua bodaboda.
Ah, bodaboda, nilikuwa nataka nijue la bodaboda. Nasikia bodaboda wameharibu sana biashara yetu, ni kweli?
Ni sahihi. Hasa hasa kwa hao nani wanaosukuma. Ajira zimepungua kidogo.
Kwa hiyo hapa ujanja hamna na sisi lazima tununue bodaboda.
Na sisi lazima tununue bodaboda kwa sababu ya hizi kazi ni ngumu.
Mnaenda kushushia wapi?
Kiodoni.
Klabu cha vijana.
Ndio.
Huwa naishia.
Tiger mnyama, Dream Boy.
Eddo, the Dream Boy, Tiger
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.